Kwa siku ya leo katika nyumba ya Baba, and I'm grateful for that. Mi ndio your second preacher. I hope tunaenda kubarikiwa naye, si ndio? So mnaweza simama kwa a short while, kuna kitu tunataka tu ni demonstrate, then tunaweza endelea. Mnaweza simama. Kuna vitu mbili nataka to demonstrate, then we can continue. Kila mtu ako na neighbor. Angalia neighbor wako. Kama una neighbor, mimi niko hapa, mimi sina neighbor. Nani ana neighbor? Mwangalie kwa uso tu vizuri. Umemwangalia? Niangalie huko mbele sasa. Umeona sura yake vizuri? Then close your eye. Funga macho yako. Then mnenee kitu, yani internal, mnenee great vision upon life yake. Sema abarikiwe, yani blessing. Usiongee but internal. Say something in 1 minute, then tutaendelea. Praise God. Umemnenea? Hiyo ndio wewe ndio unajua. Na kama unamchukia, umemnenea uchuki, hiyo ni yako. Na kama unampenda, umemnenea upendo, that's good. And the second kitu nataka kuambia, the second one, mtu asome Psalms 47. Hiyo ndio tutakuwa na demonstrate tukipreach. Sema first, nikisema Psalms 47 tutakuwa nafanya in action now.
Psalms 47. Psalms 47. Clap your hands, all you nations. Shout to God with cries of joy. For the Lord Most High is awesome, the great King over all the earth. He subdued nations under us, peoples under our feet. He chose our inheritance for us, the pride of Jacob, whom he loved. God has ascended amid shouts of joy. The Lord's amidst the soundings of trumpets. Praise, sing praises to God. Sing praises. Sing praises to our King. Sing praises. For God is the King of all the earth. Sing to him a psalm of praise. God reigns over the nations. God is seated on his holy throne. The nobles of the nations assemble as the people of the Lord, of the God of Abraham. For the kings of the earth belongs to God. He is greatly exalted.
Amen. So nikisema Psalms 47, tuna do it in action now. Mmesema, mmesoma, mmepata hiyo verse? Shout unto the Lord and clap, like clap. Nikisema first, naweza isema sasa Psalms 47. Ni wachache ndio what about shouting? Hatuja shout? Haya. Psalms 47. Yeah, hiyo ndio tutakuwa tunatumia tukiendelea. So we are a great nation. Tusijione tuko wachache. Sisi ni taifa kubwa. So nikisema Psalms 47, we clap, then we continue. Today I'm going to teach. I'm not siendi kupreach, I'm going to teach. Tunaweza keti. Praise God. Kama unaweza kuwa na place ya kuandika, unaweza andika, because I'm going to teach. My theme of today inaitwa BUILDING CAPACITY. Praise God. BUILDING CAPACITY. Praise God. Nenda polepole ndio muandike. Sasa nikikuuliza, what is a capacity? Praise God. Like tuseme a capacity ni kama hii, this hall. This hall can hold around 1,000 people. This is the capacity of this hall. Praise God. Capacity is ni kitu like ability of someone doing something. Unakuta mtu anakuambia, "I have a capacity of doing this." That skill. Praise God. So hiyo ndio kitu naenda kuongelelea, building capacity. Praise God. Wenye mnaandika mnaweza andika hivi: capacity is ability or power to do something. Mtu anaweza nisomea Genesis 1:26. Genesis 1:26. Praise God. Capacity ni kitu tuseme kama gari ina hold around, kuna gari ina hold 4 people, 10 people, 16, 42, 72. Hivyo, that's the capacity of that vehicle. So huwezi chukua watu 72 weke kwa vehicle inabeba watu wanne, si ndio? Praise God. Nimepata Genesis 1:26.
James chapter 1 verse 26.
Genesis.
Genesis.
Yeah.
Then God said, "Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals."
Praise God. So you see in the Genesis 1:26, God has that capacity ama capability of creating human being. Ukiangalia sasa hii wanadamu tuko na hadi ma supercomputer, we have everything, but tuwezi tengeneza binadamu. Tunaweza tengeneza robot yenye ina feelings, si ndio? But God alikuwa able ku create human being, si ndio? So capacity, hiyo ni ability to do something. Then what is building? Because wacha nimeikata juu our team ilikuwa building capacity. What is building? Naweza nisomea Job 8:9. And capacity is being built. Praise God. Before asome, capacity is mtu anajenga capacity. Like for example, you want to become a doctor, lazima uende for example 7 years training through the college ama university ndio become a doctor. Kama unataka kuwa engineer lazima uende shule. Kama unataka kukua a certain thing ama unataka ku learn something, it's a process. So capacity is a process of doing. Hata unaona Mungu alisema let, because I have to incorporate Holy Spirit. Praise God. So capacity building, capacity is being built. Ukitaka ku have skills maybe ya kucheza hii keyboard, lazima uambie mtu akufunze ama ujifunze self taught. Praise God. So capacity is being built. So tunaenda kuangalia the build, now the building. Praise God. Nimepata hiyo Job 8:9.
Job ama John?
Job. Na mwingine kama ataweza pata nifungulie Psalms 127:1.
Job 8, chapter 8, verse 9. The Bible says, "For we were born only yesterday and know nothing, and our days on earth are but a shadow."
Praise God. So kumaanisha wewe ukizaliwa ulikuwa unajua, tukizaliwa tulikuwa tunajua hakuna. Praise God. So to build something from scratch lazima ulearn. Praise God. Yeah. Psalms 127 verse 1. So tunaenda kwa building something. Kwa building.
I repeat, Psalms 127, verse 1. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guard stands watch in vain.
Hapo enough. Praise God. Unless God build the house, the builder wanajenga in vain. Praise God. So hii inaenda kwa wenye mnaandika characteristic of a builder. Praise God. Characteristic number 1, a builder ni mtu mwenye like akwa dependence to God. So unaona hii Psalms 127 verse 1 inatuambia unless God build the house, the builder wana build in vain. Praise God. So in everything we do, in every project, in every, yani in your daily life situation, lazima you incorporate Mungu. Like for example, those mtu anasema like, yeah, kama ukiangalia the Titanic, the fall of Titanic, kama mmewatch hiyo movie, like wali build, it was a big ship, ilikuwa very huge. So when you wali build out of their own eager, yani hiyo arrogance yao, because vile ilikuwa inaenda through kwa maji, ilisemekana those captain waliona iceberg, wakaambia mwenye meli kuna iceberg mbele, but hiyo mtu akasema, hii ni kitu kidogo, tunaweza pita through it. So unaona hapo without God, hiyo arrogance wangesema, hey, hii ni Mungu, maybe tuiepuke. But hiyo arrogance vile walikuwa nayo, wakasema tunaweza pita through it. Unaona, at the end wakafall. Praise God. So building something, you have to depend on God. To have something being built ama being created. Kama unataka job, unataka like something good marriage, unataka some like good life, you have to depend on God. Praise God. You are a builder. You want to do something great. You must depend on God. You have a talent of dancing. You have a talent of doing something. Lazima ukuwe dependence to God. Hiyo inaangalia characteristic of a builder. Praise God. You must depend on God in everything you do. Praise God. Characteristic number 2, mtu anaweza nisomea Hebrews 3:4. Mtu amepata Hebrews 3:4.
Hebrews 3:4. For every house is built by someone, but God is the builder of everything.
Yes. Praise God. Hiyo point, hiyo Hebrews 3:4 bado iko kwa point number 1. Unaweza iadd hapo. Like, unaweza repeat again? Hebrews 3:4.
For every house is built by someone, but God is the builder of everything.
Praise God. God is the foundation of everything. Like sisi binadamu tunajenga ndio juu Mungu alitupatia this your ability to create things. Praise God. But without building that, ama without calling God to be the founder ama the foundation to our building, hiyo building iko inaweza anguka. Praise God. Point number 2 wenye mnaandika, building on a solid foundation. A builder, praise God. Mtu anaweza nisomea 1 Corinthians 3:11, mwingine kama atapata Matthew 7:24.
1 Corinthians chapter 3, verse 11. The Bible says, "For no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. For no one can lay any foundation than the one already laid, which is Jesus Christ."
Praise God. Jesus Christ is the foundation of everything. Like for Christianity, tulitokana na yo being saved by Jesus Christ. Praise God. So a good builder lazima have a solid foundation in God, a solid foundation in Jesus. Praise God. Ukitaka great manifestation to your life, you must build, ama you must call on to Jesus to be the founder, to be the stronghold of this. Ukiangalia like this building, like ikijengwa, lazima waeke those, wachimbe chini sana, si ndio? So if you want to move forward ama to move at a greater height, because hii building imesonga juu sana. If you want to grow fast ama to grow high, you must accept Jesus to be the foundation of your life, foundation of everything. Praise God. Point number 3, hiyo ni characteristic of builder. Point number 3, diligent and high standard. Hii tunaweza ipata kwa Proverbs 24:3-4.
Proverbs chapter 24, verse 3.
Yes.
The Bible says, "By wisdom a house is built, and through understanding it is established."
Praise God. Diligent and high standard. Hapa wanasema by wisdom a house is built. For you to build something, you must have wisdom, because ukiangalia kitu kama gari, napenda magari. Ukiangalia kitu kama gari ama computer, hiyo mtu mwenye alijenga that computer to be called computer, si I'll have that wisdom, like alikuwa na ile hekima. So for you to build it something, ama to, for example, you have a talent, for you to move to next step ama to grow, you must have wisdom, because hapa katikati kuna challenges, kuna vitu mingi sana, kuna downfall. Kama kuna mtu mwenye alitengeneza this bulb, alifail how many times? Kama unajua how many times huyu mtu alifail? So alifail almost 999 times. Kama huyu mtu angekuwa na that patience, that wisdom, angefail ange give up. But at the end alikuwa na that wisdom, akasema I will never give up. So wisdom ndio ina to drive to build something. Tukikuwa na wisdom and knowledge and understanding, tunaweza create anything. Praise God. Now I'm going to combine the two. Nilikuwa naongelea about capacity, nikaongelea about the characteristic of building. So naenda ku combine both. Capacity building. Wenye mnaandika, capacity building is a process of developing and strengthening skills, ability to thrive and achieve goals. Capacity building is a process of developing and strengthening skills, ability to drive and achieve goals. Yaani ukicombine both, for example, kuna mtu anaweza kuwa na capacity, yes, but ana ile that hiyo kitu ya kufanya build something. For example, uko na capacity ya kudance, yes, I'm a good dancer. What are you building on it? Yes, naweza imba. What are you building on that singing? So capacity, ukikuwa na capacity na una you are not good in building it, it will fail. So combination of these two ndio ina lifting mtu high, si ndio? So ukikuwa na capacity Na ndio uko na, for example, you are good hunter, unataka kwenda kwa forest ku hunt animals. You have that capacity of being a good hunter, but huwezi, without building now, huwezi jitokeza uende huko nje ukahunt, like umekaa tu hapo hivyo. Praise God. Kama those wenye waliulizanga the priest, the apostle, tunaona hii tent is very small, tutafanya nini ndio to build, to enlarge? So the apostle akawaelezea, mnaweza enda mkakata miti, then we come and build bigger tent. That's building capacity. Yani unaangalia this problem and you expound on it. In your dancing career, unaona kuna this move imetokea, nikiicheza watu watafurahia. In your singing, unaona sa like kuna hii situation watu wamefinyika nini, oppressed nini, then you sing to people. That is building people. It's not, that's creating awareness to more people. Praise God. So building capacity, vile nimewasomea hivyo, is a process. Yeah, it's a process. Si kitu inaweza anza leo ama kesho. Ni kitu ina take long to build a capacity. Mtu anaweza nisomea Isaiah 54 2 to 3. Hiyo saa hapo chini unaweza andika how one can build a capacity. Isaiah 54.
Isaiah.
I will read.
Isaiah.
Oh, umepata. I will read. Enlarge the place of your tent and let them stretch out the curtain you are dwelling. Do not spare the land of your cord, and for you shall expand the right to the left, and your descendant will inherit the nation. Praise God. Psalms 47. Mmoja tu ndiye alishika. Psalms 47. Yeah. Kumbe mko class. Isaiah 54, 54 2 to 3 inaongelea about, praise God, preparation for growth. Yani you must prepare something. Hapa hawa watu walisema like enlarge your place, enlarge the place of your tent. For you to one, ukitaka kubuild ama ukitaka kugrow, you have now capacity and you are a good builder, si ndio? If you want to grow now, praise God, you must expand your territory. Praise God. If you have a talent, if you are good in doing something, you must expand on it. Usiseme like I'm a good dancer, napenda madansa, juu madansa wako hapa hivi, si ndio? Acha tu niwatumie. If I'm a good dancer, nitadansia tu hapa peke yake. No, you must go outside there. Na napenda vile our youth wanafanya. You must go outside there and dance to the people. Even dancing is one way of preaching to the people. Christian dance, not those si dance zingine. If you go to outside there ukiwachezea uambie like, yeah, mtu atakuwa eager. Mbona nyinyi mna dance Christian songs? Na most youths wana dance secular. Praise God. So going outside there, you are expanding your tents. You are stretching your tents. Praise God. So hiyo ni preparation for growth. Hiyo ni point number 1 ya capacity building. How one can build capacity. Praise God. Point number 2 ni stewardship. Mtu anaweza nisomea 1 Peter 4:10. 1 Peter 4:10. Stewardship. Capacity building. Hiyo ndio tunaongelelea.
Point number 1, how one can build capacity. Yes?
1 Peter 4:10, the Bible says, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms.
Yes. Praise God. Hii kuwa stewardship, like you have a talent. Like ukiangalia in those watu watatu wenye walikuwa na talent, kuna ule mtu mmoja mwenye hakuifanya grow, si ndio? Walipatiwa all pesa na mkubwa wao, boss wao aliwapatia pesa, enda mfanyie ni kila. Wa kwanza akaenda aka increase, wa pili pia aka increase, but huyu wa tatu akachukua nini yake then akabari. Vile mkubwa alirudi, praise God, vile mkubwa alirudi alinyang'anywa huyu mwenye hakuzalisha. So if you have a talent, you have built something, you have that capacity, you have built, yes. What are you doing to the nation? What are you doing about it? Praise God. You have a capacity of singing. You can sing to people. Watu waokoke. You have a capacity of preaching. You can preach to people. Yes. But what are you, hiyo stewardship, hiyo capacity yako tu unajiwekea wewe mwenyewe ama you are good to kupelekea watu wengine? Mungu atakunyang'anya, like God will snatch kama utumie hiyo capability uko nayo for stewardship, for giving to people, for preaching to people, for blessing people. Praise God. So hiyo ni point number 2. Praise God. Psalms 47. Mna load sana bana. Psalms 47. Like I came across this verse, Psalms 47, because nilikuwa nasema, inasema like all nation should praise God, should clap unto the God and wanashangilia. What about tukue tu kila times, because sisi ndio ni great nation, si ndio? Sisi ni mataifa kubwa, ama mjiamini? Praise God. Ama najiongelesha. Praise God. We are great nation. So nikisema Psalms 47 lazima to celebrate. Praise God. Psalms 47. Sasa kuna shida moja hapa. Sasa tuna celebrate ndio, lakini tumenuna. Tumekasirika kama mambo ya mafuta tuachie Mungu. Sisi tuko hapa, mafuta itarudi chini. Praise God. Psalms 47. Bado tumenuna, bado tumenuna. Mtu anaweza smile basi. Smile ndio nikisema Psalms 47, like tuangalie tukuwe na that happiness. Juu mimi naona hapa kila mtu, karibu kila mtu amenuna. Psalms 47. Aya, that's good. Praise God. Before niendelee, kuna mtoto amesema hapa memory verse ya ni John 3:16. Nikajiuliza John 3:15 inasema nini? Praise God. Nani anaweza nijibu hiyo? Siangalie Bible. Praise God. Tumeshika John 3. What about John 3:15? 14. Aya, tuendelee. Hiyo najua mtasoma. Decision making. Hiyo ni wenye mnaandika. Hiyo ni point number. Ama kuna wenye anaandika? Okay. Decision making hiyo tunaweza ipata Philippians 4:13. Niko almost kumalizia. Decision making for Philippians 4:13. Capacity building ina depend, I mean, ina begin with your decision, your personal decision. Praise God. Before asome, if you want to do something, Like yeah, kama mimi nilikuwa napenda kuwa engineer. Hiyo ndio ilikuwanga from my childhood friend. Ni yani nikigrow up nilikuwa nasemanga nikigrow up I want to become an engineer. So vile nime grow up, hiyo kitu, hiyo eager ya kuwa engineer ndio ilini drive niende nisomee. So hiyo ilikuwa personal decision yangu. Praise God. So if you want to grow ama if you want to build on something, your decision una make it's very, umepata Philippians 4:13. Your decision una make is very important. Your personal decision. Si ati mtu anakuambia hey, we naona unaweza kuwa daktari na unajijua vizuri, mi siwezi dunga mgonjwa sindano. Praise God. Kuna kitu tu ile unapenda and you can do it more if you want to. We ni unataka kuwa mwanabiashara, unajua kuna something I can sell, I'm good on this. Praise God. I can do something on it. Praise God. Philippians 4:13. Wa Philip. Japata? Kuna mwenye amepata Philippians 4:13?
Philippians 4:13.
Yes.
The Bible says,
Yes.
I can do all this through him who gives me strength.
Praise God. Through Jesus Christ ama through God, yeye ndiye anatupatia nguvu. Praise God. So personal decision making about your building capacity is to depend on God pia. Lazima useme like, Mungu, nimekuja with this my plan. This is my plan now. I have this. What about unisaidie niendelee kuiexpound? That's your decision making. Your decision making inakuja na vile umealign na Mungu pia. Ukialign na Mungu, vitu zako zinaanza kwenda mbio. The next point na wenye mnaandika ni spiritual capacity building. Hiyo tunaweza pata kwa 1 Timothy 4:8.
First Timothy.
Yes. 4:8.
First Timothy 4:8. The Bible says, for his physical training is of some value. For physical training is for some values, but the godliness has value of all things, holding promises for both the present life and the life to come.
Praise God. Kuna mtu anaweza nipatia First Chronicles 4:10, combine na hiyo First Timothy 4:8. First Chronicles.
First Chronicles 4:10.
Yes.
Jabez cried out to the God of Israel, Oh, that will bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And grow. And God granted his request.
Praise God. Every prayer, like sometimes kama I feel like praying, like nendanga kwa hii book of First Chronicle 4:10. Niombe hii this prayer of Jabez, because unaweza irudia kidogo kila mtu aisikie na uende pole pole. Your First Chronicles 4:10. Hii prayer of Jabez.
First Chronicles 4:10.
Yes.
Yeah.
Like enda pole pole.
Jabez cried out to the God of Israel, "Oh, that will bless me and enlarge my territory.
Praise. Twende na wewe. Like Jabez hii ni part of capacity building. Jabez alijua like Mungu ako naye ndio. So aliomba unto God, I'm blessed. Hiyo ni first point. Na expand territory yake. Because Jabez alijua ni mtu mwenye ata grow. Praise God. Hakuomba ile Mungu like Mungu tu niweke tu hapa, but alisema, alipray unto God of Israel am expound. Praise God. Endelea.
Let your hand be with me
Praise God. Aliomba like mkono wa Mungu imshike, because without God ama without hiyo the way of God kutuongoza ama kumuongoza, alijua haitaenda mbali. But alijua Mungu akimshika mkono in everything, God atamguide through in every hardship, Mungu atampitisha. This is prayer of Jabez. Like kama uko free unaweza enda ukajisomea, ama kama you feel like praying unaweza jichukulia tu, like unaweza enda tu usome hiyo First Chronicles 4:10. It's very powerful prayer. Like Mungu expound, atu bless, atushikilia mkono in everything we does. Praise God.
and keep me from harm,
Like nowadays kuna hii situation yenye kila mtu like mostly for kids, unakuta watoto wengi sahii wanapotea, like yeah, watu wengi wanakuwa injured, vitu kama hizo. So God akikuwa na wewe in your doing, kama wewe ni mwanabiashara, kama wewe ni dancer, if you have a talent, because kuna mtu aliniambia like, we nikikuwa na pesa mingi I will be ndakuwa like yule, ndakuwa attacked by many people. Nikasema like if you go to usome hii kitabu ya First Chronicle 4:10, utaona like Mungu anakuexpound, hiyo ni kwanza, anakubless, anakushikilia mkono na anakuprotect from harm. Praise God. So Jabez, like I like this prayer because Mungu like already ametubless. Like in my prayer, Mungu najuanga tu Mungu amenibless. So sijai ambia Mungu like bless me. I always say I receive my blessing because Mungu ametuwekelea blessings already. It's ni jukumu letu to tap to that blessing, si ndio? Praise God. Because we are the children, I bless the land of Israel first, si ndio? Na huku mwisho mwisho unakuta akisema like I blessed those who believe in me. So tukibelieve already, we are believing in God, hiyo ni blessings. So huwezi taka tena Mungu akubless, una receive your blessings. Mungu amesha kubless already. Praise God. Unaweza endelea? Ama imeisha?
so that I will be free from pain."
Praise God.
And God granted his request.
Praise God. So that he may be free from Psalms 47. Yeah. So that he may be free from pain. Sometimes tuna go through a lot of pain, a lot of depression because of unnecessary thing ama vitu vidogo vidogo. But if you pray unto God, Mungu anatupitishanga tu like yeah, unajikutanga tu umepita, uko safe, unaamka asubuhi unaenda, unarudi, you are safe. Praise God. That's prayer of Jabez. Jabez believed that God ameshambless. Hiyo ndio alimbless kwanza, then aka expand territory yake. Akamshikilia mkono. Praise God. Vile alimshikilia mkono, then akamprevent from being attacked. Praise God. So if you pray, you have everything, like you have riches, you have a talent, you have everything.
And you pray unto God to protect you. Mungu atagrant your prayer if it's genuine prayer. Ukiomba genuinely, Mungu atakuprotect. Praise God. That's prayer of Jabez. Praise God. Psalms 47. My last point. Building a capacity is a process. Si kitu unaweza anza sahi. For example, I was talking to my friend Dan, like, yeah, we can start playing keyboard. Yeah, it's a process. Na si kitu kimchezo. So kitu tulifanya kwanza, that's our decision. Tulijimekia decision. Like, tunaweza anza kucheza keyboard. Sijui Dan tumefikia wapi. Tutaongea nyuma ya tent. So hiyo ilikuwa decision yetu. Ndio hatuna that skills. Like, hatuna hiyo capability ya kucheza sahi. But for us to have that capacity, lazima to make decision. Decision ya kwanza tulimake to build, to play this keyboard. Hiyo ilikuwa our first decision. So tukishajua ku play this keyboard, tunaomba kwa Mungu atu expand. Kuna skills zingine maybe ule mwenye anatufunza ajui. So for God to expand for us, Mungu atupanue, like unajikutanga unajua keys fulani, mpaka mwenye alikufunza anakuambia, ai, mimi sikukufunza hivi. That's anatu expand. Praise God. So capacity building is a process and it requires maturity. Praise God. Mtu anaweza nisomea the last, this is the last, 1 Corinthians 13:11, then mwenye anaweza pata next asome 2 Peter 3:8 na tumalizie hapo. Praise God. But mmenipata? Yeah, building capacity, it requires decision. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukitaka kujua kuendesha gari, lazima hiyo ni decision yako umejimekia, I have to. Hiyo ni first step. Praise God. So the next step ni kuanza kwenda kupata hiyo gari, uanze kuiendesha. Praise God. Umepata?
First Corinthians 3:8.
Yes.
The one who plants and the one who waters have one purpose, and they will each be rewarded according to their own labor.
Unaweza irudia? The one?
The one who plants and the one who waters have one purpose, and they will each be rewarded according to their own labor.
Praise God. The one who plants and mwenye anamwagilia maji, they have the same goal. Praise God. Wako na ile goal moja for something to grow, si ndio? Praise God. Praise God. Psalms 47. So kila mtu ako na nini, tunaweza kuwa with different, tunaweza kuwa tofauti like on our thinking, but goal yetu inaweza kuwa one. Mtu anaweza sema nikifungua biashara ndapata pesa. Mtu anasema I have this talent, nikicheza this way I will get dough. Hapo goal ni kupata dough. So to build something tunaweza kuwa with different, tunaweza kuwa tofauti, but end goal inakuwa one, ni kupata pesa. So if you have your capacity, you are capable of doing something, and another one is capable of doing another thing, usimdemoralize useme hii hezi, but mu encourage useme at the end goal ni moja. Like yeah, kuna mtu anaweza kuja hapa akaimba na akakuwa blessed. Kuna another one anaweza kuja akakuwa preach on na akakuwa blessed. Kuna another one anaweza kuja aka dance na akakuwa blessed. So end product ndio kitu ya maana sana. So For you to build on capacity, you must ujielewe. Praise God. Ukijielewa, ukijua like if I'm naenda church, naenda ku dance, by the end of me dancing, ndakuwa blessed. Praise God. Praise God. Yeah, the end product is the important. Like ukifanya hii, ukifanya hii, mwenye kulipa mshahara ni mmo. So if you have something to do, if you have something to build on, you just build on it. Usiai kuwa discouraged. Praise God. Because at the end, God atakureward according to your vile umefanya. Praise God. Yeah, that was my teaching of today. I hope mmekuwa blessed, and we'll continue from there. Yeah, Psalms 47. Wanasemanga rejoice to the God, and again I say, yeah, we should always rejoice. Kuna mtu aliniambia jai niona nikicheka. Eh? Mi huwa nacheka. Huwa nacheka. I do na love, nachekanga sana sana ndani sana. So mi huwa nacheka ndani, so si physically sana, but I do love. So we should always rejoice. Praise God. Tusijione wachache, but vile tuko hivi, we should always thank God. We should always preach to kuendelea ku lift his name more high, si ndio? Na ataendelea kutu bless. Praise God. I think nimemalizia hapo. Na mkuwe blessed.